Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuleta update ambayo inahusiana na kitu ambacho Harmonize amekizungumza kumuhusu Ibraah. Na kikubwa zaidi ni kwamba Harmonize bwana amemwambia mazito kwelikweli Ibraah tokea ili sakata lilivyoanza kuhusiana na yeye kumdai Ibraah au management kumdai Ibraah bilioni 1 kwa ajili ya kuterminate mkataba wake na Konde Music Worldwide. So Ibraah amekuwa akiomba msaada, Ibraah amekuwa akimsema vibaya Harmonize kwamba amemfukuza, yani yeye ndo amemfukuza. Amemsema pia kwamba Harmonize alikuwa awekezi katika kipaji chake na vitu vingine vingi. Sasa Harmonize alimchangia na akaweka wazi kwamba Ibraah lazima alipe kivyovyote vile, kwa sababu ile ni kampuni na ni biashara kama biashara zingine. Kwa hiyo kama ameamua yeye kuterminate mkataba anatakiwa alipe. Lakini huku upande wa pili ni kwamba Ibraah anadai kwamba Harmonize yeye ndiye aliyemfukuza kwenye management yake. Umeona bwana. Sasa at the end of the day ni kwamba kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba Harmonize ameposti katika ukurasa wake wa Instagram hapa, ameandika kwamba nimechunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua kwamba ana roho mbaya kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema kwamba namdai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara. Yani mimi na kipenzi changu tuna trendi. Kifupi alijisikia wivu. Umeona eh? Guys, sijamuomba Chinga bilioni, ila mkataba aliyosaini na lebo unasema kwamba ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza tofautiana kipato. Inatakiwa alipe lebo ya Konde Gang kiasi cha shilingi bilioni 1 ili wawasaidie vijana wengine na pia vile nilimwambia kwamba nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang chama lako. This guy have to pay. Nililipa kwa kukopa, mchangieni. Ameandika hivyo Harmonize kwa sababu yeye pia alishawahi kulipa katika management fulani, yani ya WCB kule. Kwa hivyo basi inabidi watu wamchangie kwa sababu Ibraah pia anatakiwa ailipe management, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba huenda labda Ibraah amepata anatakiwa kusainiwa sehemu nyingine, basi lazima kwa mujibu wa mkataba kama anatakiwa kusainiwa katika sehemu nyingine, inabidi hiyo sehemu nyingine imnunue kutoka Konde Gang kwa kulipa hicho kiasi. Kwa hiyo maelewano yalikuwa hivyo, lakini pia kwa namna moja au nyingine yeye Harmonize hakumuomba Ibraah atoe bilioni, bali ni kwamba Ibraah yeye mwenyewe bwana alitakiwa ameposti ile issue ya mara ya kwanza kabisa kuposti. Ibraah alivyoposti mara ya kwanza tu kwamba anadaiwa bilioni 1 na Konde Gang, ni siku ambayo yeye Harmonize alikuwa ana trend mitandaoni, ilikuwa ni siku ya birthday ya mjukuu wake Amara, na yeye Harmonize akawa yuko very close. Alikuwa yuko very close na Kajala, na habari zilizokuwa zina trend mtandaoni ilikuwa ni yeye Harmonize na Kajala. Wakati huo Ibraah alikuwa ameachia nyimbo, na ndio hicho kitu ambacho kikapelekea Ibraah alijisikia wivu kwamba yeye ameachia nyimbo, nyimbo yake imepotezwa na tukio la Harmonize na Kajala kukutana katika birthday ya Amara. Kwa hiyo ndo akajisikia vibaya. Kwa mujibu wa Harmonize anadai kwamba Ibraah ana roho mbaya. Baada ya kuona hivyo ndio akaposti kwamba anadaiwa bilioni na Konde. So at the end of the day Konde ameconclude kwamba kijana inabidi alipe. Umeona bwana kwa mujibu wa makubaliano. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.